Jamani, nimeacha kutembelea bajaji na pikipiki, kwa hiyo naenda kucheki magari. Kwenda kucheki magari, naenda sehemu zangu tatu. Naenda zangu kwenye website ya Be Forward. Yes. Naenda showroom ya magari na naenda kwa dalali. Naenda kuangalia bei gani ya gari ambayo itakuwa iko poa zaidi. Una kingine cha kuongezea?
Kuna kingine madalali unaotafuta wanakupiga.
Blah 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 blah.
Ukitaka majibu yote haya, basi nifuate. Pikipiki ni mbovu jamani. Basi tuanze tu. Boss, shwari kabisa.
Ndio, shwari kabisa.
Bwana nani?
Naitwa Bwana Yusuf Ramadhan Shoki.
Mimi naitwa Bobcat.
Okay, karibu sana.
Sababu ya kuja hapa ni kutambua masuala ya magari. Hivi hapa panaitwaje?
Ndio, karibu. Hapa panaitwa Transfreight Logistic ambao tuko chini ya Be Forward.
Ndio.
Sisi tunahusika kwenye kuagiza magari kutoka Japani. Unaingia kwenye account yetu, nani, kwenye website yetu ya beforward.jp.
Ndio. Okay.
Ukishaingia pale uta create account ambayo ni ya kwako wewe mwenyewe mule na login.
Okay.
Baada ya hapo utachagua gari unayoitaka wewe.
Ndio.
Then utatupigia sisi simu kwa ajili ya kufanya kama consultation kwamba tukuambie gari ina matatizo gani, ina mapungufu gani na ushauri pia. Baada ya hapo utakapokuwa umemeet hiyo gari, umemeet condition yako na umeipenda, uta issue invoice.
Tuseme kwa mfano, mimi bwana, mimi nataka nichague gari aina ya Toyota IST.
Ndio. Ndio.
Thamani yake ni shilingi ngapi? Tufanye ndio tumeenda tunaichagua hiyo gari.
Okay. IST kama IST zina range kuanzia milioni 11 mpaka 12. Muda mwingine unaweza ukabahatika ukapata kwa 10,700,000. Vitu vingine ambavyo unaweza ukapata, saa, laptop, unapata simu zipo.
Ah. Simu. Swali la kizushi, Be Forward ina spelling ngapi?
Ndio. Be Forward. Haraka haraka kama nadhani 20 hapana.
20. 12.
Hapana.
Unahesabu. Mambo vipi boss?
Safi, salama.
Shwari kabisa.
Salama.
Haya ni maeneo ya Sinza eh?
Yes, sema naitwa Wengi Paul.
Mimi naitwa Bobcat, wewe unaitwa nani mwenzangu?
Ndio.
Nimeelekezwa na watu kadhaa nifike kwako. Wewe ni dalali bwana wa magari.
Ndio.
Aha, kwa hiyo nataka unielezee kiundani kuhusu magari ya mkononi.
Ndio. Mtu anavyoleta gari, wake wanajua, mtu yoyote anajua pale tunafanyia biashara. Kwa naileta tunaithaminisha, tunalinganisha bei aliyotaja na kwake, kishaikagua, tunalijiridhisha.
Ndio.
Kama inarekebisha namwambia bwana, hapa tunabidi turekebishe ili hali irudi kwenye hali yake, basi nampa ufahamu.
Kamisheni gani ambayo mnaipata nyinyi madalali ukiondoa ile fedha ambayo imewekwa ya kuuzia gari?
Sana sana ni mapatano tu ya mnunuzi na mnunuaji, mnakaa kama kamati mna discuss. Lakini sasa inakuwa 200,000 kupanda juu.
Mimi nahitaji ya gari aina ya Toyota IST.
Ndio.
Sasa hivi mkononi kwa ni shilingi ngapi?
Ina depend, unajua sasa hivi ina depend na namba. Sasa namba D unaweza kupata kuanzia 9 kupanda juu, namba C 8, 7 mpaka 6.5.
Okay. Kwa nini bei yake inakuwa chini kuliko bei zingine za gari kuagiza na nani showroom?
Kwanza inakuwa imeshatumika. Unajua gari thamani yake inashuka, haipandi.
Swali la kizushi, neno gari lina spelling ngapi?
4.
4. Ilabu,
I irabu 5 sijui.
irabu. 5. Kitenzi kishurutishi. Yes, baadhi ya huduma ambazo nimetembelea na nimefika showroom, nimemkuta bwana Kishimba.
Kishimba, Commission Agent.
Kabisa kabisa. Kiufupi zaidi, kwa nini unafanya biashara ya magari?
Ni moja katika biashara ambazo na uzoefu nazo kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana naendelea nazo kwa mchakato wa kuagiza na kuuza.
Mteja, mimi nimefika kama unavyoniona, na majira yangu.
Sawa sawa.
Unanishauri vipi? Ndo kama kabisa hapa na bwana, nataka nichague gari, gari hii ni nzuri, itakuwa na itanisaidia kwenye matumizi fulani. Unanishauri vipi?
Na ushauri utachagua gari ambayo unataka, nitakupa maelezo yake ya kutosha.
Ndio.
Gari utakayoipenda ndio tutakuja tuta finalize biashara
Magari yako unaagiza nchi gani?
kutoka Japan.
Kwa nini sio Dubai, sehemu nyingine?
Hapana, gari za Dubai mara nyingi sana zinakuja hazina vigezo. Kwa hiyo mtu ukija akiangalia import from Dubai anakataa.
Ndio. Kwa nini nije showroom ninunue gari baada ya kwenda kununua gari kwa mtu mkononi, yani naamini madalali, au kuagiza?
Unakuja hapa kwa maana moja, hii ni sehemu ambayo inatambulika kiserikali.
Sawa.
Mteja lolote linalomtokea lazima harudi hapa, kwa sababu ni sehemu ambayo TRA wanaitambua, serikali ndio inatambua. Kwa hiyo ni sehemu ina vigezo.
Tuchukue mfano wa IST. Kuiagiza ni shilingi ngapi?
Kuiagiza ni dola 2500.
Ifike bandarini ushuru?
Ushuru ni kama milioni 6.
Kwa hiyo kama milioni
Kasoro 6, 5 na laki 8 humo inacheza. Kwa hiyo inafika kama milioni 11 na kitu.
Huwezi ukaamini, mwisho wa siku nimepata gari yangu pendwa kabisa Toyota IST, na nimeipata kwa bei nafuu na kwenye njia ambayo naijua mimi. Moja ya njia ambazo unaweza ukaagiza gari ilikuwa kwenye showroom, kwenda online au madalali. Bwana, angalia sehemu ambayo utapenda kwenda kufanya manunuzi ya gari yako. Mimi ndio basi tena, tukutane wakati mwingine. Nimepata gari, situmii tena pikipiki. Yeah.